Sasa hebu tuende kwenye mstari unaitwa money line. Money line or fate line, clear and straight is good. Kwa ukiona mstari ambao ni wa hela umenyooka na uko clear, kama nilivyoeleza awali ni kwamba huyu anakuwa na, of course anakuwa na ana bahati sana ya kuwa na fedha, na ndio maana tumesema kabisa money line sio kila mmoja yuko nayo. Kuna mwingine hana kabisa huo mstari, lakini pia mwingine anao na hajui namna ya kuzitafutia hizo fedha. Basi mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, tukielezea issue ya money line, ukishaona mstari una cross, tunaongelea mstari wa zambarau, ukiona mstari una cross hapo katikati, katikati ya heartline na headline, lakini pia unaenda kuunganisha na lifeline, ujue kabisa huyo money line. Yaani money line kwanza maana yake tu ni kwamba ni mstari ambao unaenda kutengeneza M. Umeona? Yaani alama zilikuwepo, zilikuwa loose, unakuja mstari ambao una cross kwa ajili ya kuunganisha kitu kinaitwa M, na M maana yake ni money line. Money line kuna aina mbili. Kuna aina mbili za money line. Ukiona imeenda straight, lakini nyingine ita two money lines. Ukiona una mistari miwili ya hela, basi ujue kuna ishara ikimaanisha, lakini pia ukiona mstari mmoja kuna ishara yako pia ikiwa ina maana yake. Sasa hebu twende, kuna clear and straight money line, lakini pia kuna divided into two or more sections. Tukichukua huu clear ambao umenyooka, umeenda kukata, umetengeneza M design kama hiyo unavyoiona kwenye hiyo picha. If the money line look clear and straight, clear and straight, It usually means a good and lucky future. Huyu ana future nzuri sana ya maisha. Haijalishi umechelewa kwa wakati gani, lakini unakuwa na future nzuri ya maisha. Umeona, wewe hutakiwi kubadilisha sana maisha yako ya kila siku, kwa maana maisha ni stable. Tayari ushatengeneza maisha yako mazuri, una future nzuri. Lakini ikiwa divided into two or more sections, it means that you'll change jobs frequently and have big changes. Wewe ukishaona mstari wako ushakatakata kwenye hivi section, maanake utabadilisha kazi sana. Utafanya kazi hii kwa ajili ya kutafuta hela, utatafuta kazi hii kwa ajili ya kutafuta hela, kazi hii, lakini mwisho wa siku unakuta bado mabadiliko ni magumu, na ukija kuyapata ndo kama hivyo umepata kwa mbinde tunasema.